Haya, tunaingia kwa Eldoret, kuko karibu kuifika kwenye Eldoret Live. Mahindi yote haya ni mahindi ya Mheshimiwa Bwana Ruto, kiongozi mkuu wa Kenya, yani President of Republic of Kenya, Bwana Ruto. Mahindi haya yote ni mahindi yake. Nakuambia kweli, nimekutembeza sasa tuko Uasin Gishu County, utapata majina kama Chepkorir, Chepkai, Keringet, yote majina utayapata ya Kikalenjin, Chepkwemoi, Chepkirkir. Basi tunaandamana moja kwa moja, utaangalia magari basi ikisimama zimebeba mizigo na kutembeza. Basi tuendelee moja kwa moja nikikuelekeza, tukianza kuingia kwenye Uasin Gishu County, utaona matransit goods zimesimama na mizigo kutoka Mombasa, basi zikielekea mpakani, basi zingine zinatoka mpakani zikielekea Mombasa, Nairobi, Nakuru na maeneo zingine pia. Moja kwa moja mimi ndio huyu wako basi na kuelekeza moja kwa moja, usitie wasiwasi ama usitiwe hofu, tuandamana moja kwa moja tukiwa kwenye barabara live, tukiingilia kwenye Eldoret, Uasin Gishu County. Ukiona utaona magari mingi haswa matanzis good, makurofa, magari ndogo ndogo kwenye barabara utayaona. Mimi ni wako, tuandamane moja kwa moja tukiendelea, basi usiwe na wasiwasi. Labda wengine wananiulizia unatembelea wapi? Niko kwenye ndege angani, basi nami nakumulikia chini nikitembeza nikitumia drone aina ya Fex ambayo nakuelekeza tukiingia jijini Eldoret. Tunaelekea jijini Eldoret, basi tukiwa kwenye barabara mawinguni, utaona basi kuna aina huku nikikutembeza watu wakiwa katika mahapilika za hapa na pale. Mtazamaji live, tumeingia Eldoret Town, Uasin Gishu County na kutembeza moja kwa moja, utajionea mwenyewe. Hapa ni kwa stage ya kwenda Nakuru, kwenda Nairobi, kwenda Mombasa, kwenda Molo, kwenda mahali popote. Cheki venye Eldoret Town kwa kiongozi Mheshimiwa Bwana Ruto, the Rise of Republic of Kenya, kumejengwa tofauti design au ambayo huwezi elewa. Hili soko limejengwa kwa muda mrefu chinzi, wakati tu Mheshimiwa Bwana Ruto aliingia kwenye mamlaka. Soko la ukiangalia barabara ya Eldoret Town, Uasin Gishu County, kumejengwa design. Ukiangalia kwenye barabara iko busy, kumaanisha biashara zinaendelea kama kawa. Cooperative Bank kiwa kwenye soko live, basi unaona kila aina magari, maduka, majengo makubwa mno. Infinix, maduka za masimu. Ukiangalia basi tunaingia hapa na unaona Mheshimiwa Bwana Ruto, Mama Rachel Ruto wakiwa hapa. Basi tukiandamana nami nakwambia, wacha nikuelezee ni haya maneno ambayo nilipofika katika maeneo ya Eldoret County, Uasin Gishu County. Nami bila shaka nakuletea moja kwa moja hati maeneo haya niliyoyasema.
Mahali ambapo Mheshimiwa Bwana Ruto anatoka. Tumetoka moja kwa moja kutoka Bungoma County, tumekuja Turbo, tumefika Eldoret live. Tunasema asante sana, safari imekuwa mrefu, lakini tunasema asante. Tukikuja moja kwa moja hadi Eldoret hapa nimepata basi kila mmoja kwa pilika pilika za hapa na pale, wakifanya masiara moja mbili tatu, wakiuza bidhaa. Basi tumetembea huku tukiendelea na safari mpaka tufike mahali ambapo panaitwa Nakuru County, na tukitoka Nakuru County basi tuenda moja kwa moja hadi Naivasha. Tukitoka Naivasha tuelekea mahali ambapo panaitwa Nairobi. Juzi tulipopanda tukienda Mount Elgon, Bungoma County, tumerudi tukienda safari yetu tukielekea maeneo ya Bungoma, ya tukiendelea maeneo ya Nairobi. Mtazamaji, nikiwa live, ukiwa live katika studio yako nakwambia kwamba tumefika katika maeneo haya ya Eldoret ambapo maeneo Mheshimiwa Bwana Ruto anatoka. Tumekuja tukiangalia, tukiangazia haswa kila mmoja, tunaona kila mtu ako katika shughuli zake za hapa na pale, wanabiashara. Labda tungepata nafasi ya kuwahoji ama ya kuwaulizia kulingana na hii maneno ambayo yametokea jana kwenye bunge. Wengi wao wanasema kwamba mswada huyu wa mkate kwenda juu basi imekuwa tatizo kwa moja kati ya wale wengine. Mtazamaji, ukiwa katika maeneo yako na kupata loud and clear.
Kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Nimekuwa mtangazaji wako Fureti Simiyu kutoka Karagita Comedy.
Basi tukiwa katikati kwenye hili jiji kuu la Uasin Gishu County, tunaanza safari yetu nikiandamana na wewe tukiwa katika maeneo kuu ya Uasin Gishu. Infinix ni maduka za masimu. Ukitaka kila aina ya kitu basi utapata katika maeneo haya. Tukiingia soko kubwa mno, basi tutapata Eldoret imekuwa soko kubwa mno. Tulipoanza tumetembea ni mahali ambapo ni parefu mno, majumba za maghorofa na pia mapetrol station zote zimejaa ni kwa ajili ya kurefill mafuta. Basi natamani na wewe moja kwa moja tukipita katika maeneo haya, nami nakuonyesha, basi utaangalia kuna masteji mengi, wana bodaboda nao kila mahali hawawezi kosa. Majumba za kifahari basi nazo pia haziwezi kosa katika maeneo ya Uasin Gishu County, Eldoret Town. Tumeanza kutoka nje, basi utaona majumba makubwa, maghorofa na mahoteli za kifahari moja kwa moja. Trust, hizo ni maposta za advertisement, na ninakupitisha moja kwa moja. Basi tukiendelea, utaangalia, utaona magari, medical center, mahali pa kutibia watu wakiwa wagonjwa na majumba makubwa. Hili ndio jumba kubwa haswa, yani ghorofa kwenye maeneo haya ya Eldoret Town Live. Haya basi, tukiandamana utaona pia nao wamepanda vyakula, na pia tutaona katika jiji kuu hili tuko na mafactory za aina mbalimbali ambazo zina produce vitu na kutengeneza madini kutoka nje. Hii nayo ni factory ya simiti ya mahali ambapo panatengenezea simiti. Ukiona kwa umbali utaona ni factory kubwa mno basi ambayo inatengeneza simiti. Ukivuta kwa umbali utaiona na tukuileta kuirudisha ni kubwa, karibu ekari 20 ambayo inafanyia kila wakati watu wakitaka simiti kwenye maduka wholesale na makubwa vile na masupermarket, utakuja hapa. Geti kuu la kuingia ndani ni hilo, nasi tunatoka tunaingia Nakuru County, Tripline Inchoma, kampuni kuu ya Nakuru. Basi tuandamana nawe moja kwa moja tukiendelea katika jiji kuu la Nakuru County. Tunaingia Nakuru County, basi utaona kuna jumba kubwa hapa ambalo pia inahifadhiwa ni kwa ajili ya kutengeneza mahindi na vitu zingine zilimo. Basi nami nakuandamana moja kwa moja, ukiangalia utaona pia Nakuru wanapanda mahindi, wanapanda viazi, wanapanda kila aina ya vyakula. Basi Nakuru County Live tunaingia na wewe moja kwa moja. Basi mtazamaji, kwa wale ambao hamjaifika Nakuru, nami nakutembeza moja kwa moja hadi maeneo haya ya Nakuru County. Nakuru County ni tauni kubwa sana mno ambayo pia huwa yanaleta vitu kadhalika kadhalika. Ni katikati, basi utaona vile wamepanda maua, wametengeneza mabarabara, advertisement zote ziko kwenye barabara. Ukifika tu Nakuru County, hiyo ni city, utaanza kufurahia tu mwenyewe, magari kwa wingi zinapita. Nami nimekupitishia nje ya town, kumaanisha town yenyewe, soko lenyewe liko ndani. Mimi nakusungusha tu kwenye mabarabara, basi tunaandamana tu tukiendelea moja kwa moja ili tuone tutafika katika maeneo yapi. Moja kwa moja tuendelee, mabasi basi zikiwa kwenye barabara, maduka za kifahari basi utaziona we mwenyewe kwa umbali, matents na muuzaji wa magari yako hapo. Ukitaka kila aina ya gari, V8 na zingine zote utazipata. Kuna jumba kubwa hapa, ndio hili. Nasi tukiendelea kuangalia Nakuru County. Nakuru County ni soko kubwa mno, kila aina ya matransi zinapita zikiwa zimepita kari kwa upesi zikipita. Nasi tunapita basi tukielekea, utakuja kuona kuna duka kubwa mno, duka ambalo ni la Cooperative Bank. Cooperative Bank ni bank kuu ya Kenya ambayo maokoto, ukitaka maokoto zako au kusave pesa, utaingia katika lile kampuni. NSSF zako, unaweza weka pesa zako kwenye NSSF ambazo utazitumia wakati wa uzeeni wako. Na mtangazaji wenu nimekuwa Fureti Simiyu kutoka Karagita.